Naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Tumekuwa tukiwatambua watoto yatima, lakini tumekuwa tukitambua pia makundi mbalimbali maalum kama vile walemavu na wale ambao hawana malezi bora kwenye wilaya yetu. Lakini sasa katika kutambua imeonekana kwamba tunaenda tukihamasisha jamii iwalee hawa watoto na makundi haya. Jamii imekuwa ikifanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, huyu mama ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji, kwa maelekezo ambayo amepata kutoka wilayani ni kwamba ameshindwa sasa kumudu gharama za masomo kwa ajili ya mtoto huyu ambaye anasoma kidato cha sita sasa hivi shule ya sekondari Kafule. Basi mimi nimeamua kumpokea mtoto huyu na kumsomesha mimi kwa gharama zote zile zinazohitajika hapo shuleni, lakini hata kwa mambo mengine, kwa sababu kijana anaendelea vizuri, ana ufaulu mzuri kabisa darasani. Sasa ni jukumu letu kama jamii tuwe tunaangalia watoto wa aina hii yatima na kuwasaidia ili waweze kufikia malengo na malengo yao kama watoto wengine wanavyoweza kupata elimu.
Kwa jina naitwa Sister Masebo, mwenyekiti Chumbageni B, Isongole, kijiji cha Isongole, kata ya Isongole. Nina mtoto yatima anayesoma Kafule Sekondari ambaye ni yatima, anasoma kidato cha sita. Kwa hiyo mimi kama Sister Masebo mwenyekiti nimekwama kwenye ada ambayo inagharimu ni 382,000. Ninamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na ofisi yake kwa ujumla, imeweza kunichangia 100,000 kwa mwezi, kwa kama ni utangulizi wa ada, lakini bado anasema ataimalizia, lakini bado kuna matumizi mengine yanayohitajika pale shuleni.
Swala zima la wilaya ya Ileje kuonyesha mshikamano na hatimaye kufikia ushindi wa kuwa wa kwanza katika mbio za Mwenge wa Kitaifa mwaka 2018 limetokana na ushirikiano. Ushirikiano huu haukujali umri wa mtu. Tumeanza kuanzia watoto wa shule mpaka viongozi wote wa vijiji, wa kata na wilaya kote. Sasa imejitokeza kwamba watoto hawa wa shule ambao wameonyesha majigambo yameipaisha wilaya na kufikia nafasi ya kwanza na kuutoa mkoa kutoka nafasi ya 30 kufikia nafasi ya 10. Tunafahamu jitihada hizi wamechangia watu wengi, lakini hawa vijana kwa umri wao imeonekana kwamba kwa kweli ni wape kama motisha kwa vijana wengine waweze kujifunza na wao waweze kuwa wazalendo kwa mambo mbalimbali yanaweza kufanyika taifa lao kama vile kukimbiza mwenge, kushiriki katika mbio za mwenge na kadhalika. Wilaya Ileje ina mambo mengi ambayo inayafanya, lakini mara nyingine hayafahamiki. Sisi tumekuwa na mwalimu mkimbiza mwenge kitaifa mara mbili, lakini bado tunakuwa kama hatufahamiki. Sasa kuna vijana wenye vipaji na watu wenye vipaji wilaya hii wanatakiwa kuendelezwa na kupewa motisha. Kwa hiyo mimi nimesimama kama kiongozi wao wa wilaya kuhakikisha makundi haya na watu wenye jitihada hizi kuwapa motisha ili na wengine nao waweze kupata hamasa ya kuingia na kulitumikia taifa lao.
Kama zilivyokwishatambulishwa ni kwamba kuna tukio la kuwatambua na kuwakabidhi zawadi vijana walioshiriki katika mbio za Mwenge kwenye kikundi cha Majigambo. Mimi binafsi kwa niaba ya afisa elimu napenda kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa mkuu wa wilaya kwamba amelitambua hili. Kwa kuliwatambua hawa vijana ni kwamba anaendeleza vipaji vya watoto hawa. Kesho na kesho kutwa huenda wakafikia ndoto zao kama walivyokuwa wengine watakuwa TAKUKURU, wengine afisa waziri wa elimu na kadhalika.
Moyo huo tupo uko pamoja na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 inayoongozwa na John Pombe Magufuli kusaidia makundi mbalimbali wakiwepo watoto yatima.
Pokea hizi shilingi 100,000 kwa ajili ya ada ya mtoto na nyingine naahidi kukamilisha mwezi wa pili, mwezi Februari, ada yote ya 382,000 na mahitaji mengine ikibidi. Pole sana.
Gharama za shule.
Haya Baso, hongera sana, uendelee na masomo mema. Haya.
Naomba nimlete kwako Mariamu Isa Mwamahonje, na yeye pia anaingia kidato cha kwanza, kupata daftari mbili, seti ya mkebe pamoja na wiki moja.
Asante Mariamu, hongera sana, ukajitahidi. Hongera sana. Hongera sana, ukajitahidi sana na masomo yako ya kidato cha kwanza.
Kwanza kabisa natoa shukrani kwenye ofisi kuu ya mkuu wa wilaya. Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mmeenda kunifanyia. Mmenipunguzia makali ambayo mimi nilikuwa nayo. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Mkuu wa wilaya kwa zoezi zuri sana ambalo umeweza kuliendesha kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya walimu wa shule ya msingi Nyerere pamoja na idara nzima ya elimu, tunapenda kutoa shukrani za dhati sana, kwani hii umeonyesha kuamsha ari kwa vijana na kuweza kuwapunguzia wazazi na walezi wa wanafunzi hawa makali ya maisha. Na vijana hawa watafanyika kuwa faraja sana kwa sababu wamepata kaunta. Hii itaamsha ari katika tendo zima la kuweza kujifunza. Ninakushukuru sana na ninaamini kwamba shule ya msingi Nyerere chini ya kamati ya shule watakuwa tayari kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa wakati wowote pindi watakapopata taarifa. Ninashukuru sana, nami niko tayari kukuunga mkono kwa sababu tumeona jitihada zako kipekee zilizoweza kuinyanyua Ileje kushika nafasi ya kwanza kimkoa na hatimaye mkoa wa Songwe kushika nafasi ya 10 kutoka nafasi ya 30 kwa tendo za kukimbiza mwenge kwa mwaka jana msimu uliopita. Kumbe kwa msimu huu kushika nafasi ya 10 ni jambo la kumshukuru Mungu. Ninajua ni chini ya uongozi wako pamoja na jitihada nzuri za wilaya kwa ujumla, halmashauri pamoja na wanajamii, wananchi wote wa wilaya ya Ileje. Ninakushukuru sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Niombe sasa tumpe nafasi ya afisa elimu.
Kwa majina naitwa Mariamu Yesavi Mwamaonje. Nimemaliza darasa la 7 mwaka huu shule ya msingi Nyerere. Nilishiriki majigambo katika Mwenge mwaka huu na tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutupa hizi zawadi kwa ajili ya kushiriki Mwenge. Wanatupa moyo wa kuendelea na kuweza kuambia na wenzetu hii kazi sio mbaya, na tunawashauri wote walioko majumbani ambao hawapendi kazi wanasema kwamba wakiwa wanafanya majigambo wanaweza wakafeli, lakini sivyo. Na wazazi pia tunaomba wawe wanatupa nafasi sisi tuweze kushiriki michezo.
Nilishiriki katika majigambo waziri wa elimu. Nahamasisha wanafunzi wote waongeze bidii katika masomo.
Mimi niliigiza kama waziri wa afya Ummy Mwalimu, na ninawaahidi walimu wangu nitakuwa waziri wa afya.
Kwa jina naitwa Ushindi Mathayo Mwantemanye. Nasoma shule ya msingi Nyerere. Pia nilishiriki katika kikundi cha majigambo kutoka shule ya msingi Nyerere. Pia tulishiriki katika mbio za Mwenge.